Lead us together.
Jukumu la kwanza la kamati ya BBI limekamilika baada ya saini walizokusanya kuzikabidhi tume ya uchaguzi kwa uhakiki.
We will not have people who are undecided. We want to have those who are with us, mukae pande hii. Kama muko pande hii, mukae pande hiyo. Hakuna no nusu.
Na sisi hatugawi Kenya kwa njia ya yes ama no. Wale wamegawa nchi wanajulikana, ni wale wanasema hawa ni viongozi ya hustler, na wengine wanasema ni tajiri, dynasties and hustlers. Wale wanagawa nchi ni wale wanagawa nchi kwa hiyo njia. Lakini BBI inataka kuleta Wakenya yote pamoja, Kenya ikue kitu moja, nchi iendelee mbele ili tusikue na mvurutano kuelekea mbele.
Kauli ya mwenyekiti wa IEBC, hata hivyo, huenda ikawa kisiki cha mchakato huu iwapo ni ya kutiliwa maanani, hasa baada ya kudai kuwa bado hajapewa pesa za kufaulisha kura ya maoni, ikiwemo uhakiki wa saini walizopokea leo.
Our team is already available. We have a referendum committee which will undertake the exercise of signature verification. But of course, we shall not commence until we get a budget and exchequer from the National Treasury.
Jukumu kubwa la IEBC ni kujaribu kuoanisha orodha ya waliotia saini na nambari za vitambulisho vyao kuona kama zinaendana. Kamati husika imedai tayari imefanya uhakiki wake na kuchuja saini 800,000 walizoona hazifai na kusalia na saini milioni 4.4 kutoka saini milioni 5.2 za awali.
Wale ambao wanafikiria wanaweza pinga hii process, tunataka kuwaambia the bus has left. The only thing you can do, unaweza kimbia, uchukue Taxify, uchukue nduthi, ukimbie, you catch up with us because we are not going to stop. This journey is unstoppable.
Martin Opio, K24 TV.